Wa Sunet TV, umewasikia vijana hapa wakiwa na shamla shamla na bashasha kweli kweli leo katika siku ya uzinduzi chini ya mgombea wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Vijana wamesisitiza amani na vijana wamesema mitano tena. Endelea kutufuatilia Sunet TV kwa taarifa zaidi.
Asante sana. Kwa majina anaitwa Muhsin Haji Usi, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, lakini vile vile ni mgombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi jimbo la Malindi. Leo tumekuja kuzindua kampeni kwa mara ya kwanza Zanzibar, kampeni ambazo zimezinduliwa na makamu mwenyekiti wa chama chetu Zanzibar Dr. Mwinyi, ambaye ndiye mgombea wetu wa urais kwa Zanzibar. Kwa kweli kampeni za leo zinaonyesha ni namna gani Chama cha Mapinduzi kina watu, kinapendwa, kinapendwa na vijana, kinapendwa na kina mama, kinapendwa na watu wazima. Kwa hiyo ni ishara njema kuelekea uchaguzi mkuu ya kwamba chama chetu kinakwenda kupata ushindi wa kishindo. Lakini vile vile nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa miaka 5 iliyopita ameweza kufanya kazi kubwa ya kuwaletea maendeleo wananchi, kazi ambayo inakwenda kulipwa kwa kura nyingi za kishindo kwa sababu wananchi wameridhika na kazi ya maendeleo. Mheshimiwa Rais amehakikishia wananchi kwamba tunakwenda kufanya kampeni za amani, kampeni za kuhubiri makubwa ambayo tunakwenda kuwafanyia wananchi. Lakini kilichonivutia zaidi, Mheshimiwa Rais ameahidi kuongeza idadi ya ajira kwa vijana. Mimi nikiwa kama mwakilishi wa vijana kwenye Chama cha Mapinduzi, kwangu ni faraja, kwetu sisi vijana inakwenda kutupa nguvu ya kwenda kupambana kuzitafuta kura za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kishindo. Na kwa mara ya kwanza historia ya Zanzibar itakwenda kubadilika kwa mgombea wetu wa urais kupata kura nyingi ambazo hazijawahi kutokea kwenye historia ya nchi yetu. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki chama chetu cha Mapinduzi. Mitano tena kwa Dr. Mwinyi.
Leo tarehe 13 mwezi huu wa Septemba, Chama cha Mapinduzi kimezindua kampeni zake. Kampeni ambazo zitakwenda karibu si zaidi ya mwezi mmoja na nusu kuelekea Oktoba 29 kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Kama ilivyofunguliwa kampeni zetu, ni imani yangu na nitaomba hilo zaidi wananchi wa Zanzibar, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote kwa jumla wa Zanzibar. Chama cha Mapinduzi kimetawala miaka iliyotawala, bado kina nafasi ya kuendelea kutawala na kuendelea kuaminiwa na wananchi. Ni ombi langu kwa wananchi waendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi kwa sababu ni chama pekee ambacho chenye miono na nia thabiti ya kutumikia wananchi wa Zanzibar. Mambo yaliyofanya Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka hii mitano ya Dr. Hussein Mwinyi, manake ameendeleza pale ambapo viongozi wetu waliotutangulia, lakini pia amekuwa mbunifu katika miaka yake hii mitano ambayo amemaliza. Ni imani yangu na ni kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 25-30, Chama cha Mapinduzi kitafanya vizuri zaidi. Matumaini ya wananchi wa Zanzibari ambao naamini wana matumaini makubwa ya Chama cha Mapinduzi, na ni imani yangu Chama cha Mapinduzi kitapata ushindi kwa zaidi ya asilimia 85.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Hassan Jabir Hamdu maarufu D Jong, no skills no talent, Alkasus Mamba.
Nimefurahi sana kukutana na wewe.
Na mimi nimefurahi pia leo kukutana na nyinyi.
Nini umejivunia kupitia uzinduzi huu leo?
Leo tumefurahi sana vijana, tumeona makundi mengi ya hamasa. Yaani ilikuwa imezoeleka tu baadhi ya vijana kujitokeza katika hamasa, lakini katika kipindi hichi cha Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ni vitu vya kipekee kabisa. Makundi mengi ya hamasa yameibuka, vijana wengi wanampenda Daktari Hussein Ali Mwinyi, na hii ni ile ambayo inayosababisha uongozi wake wenye kuacha alama, kazi kwa vitendo. Yale ambayo alioahidi ndiyo ambayo tulioyaona vijana. Hivyo basi imeleta taswira kubwa na imeleta hamasa kubwa kwa vijana basi kuweza kujitokeza hata leo katika ufunguzi huu tarehe 13 mwezi wa 9 katika viwanja hivi vya Maisara. Kila mmoja ni surprise kwake, hakuna aliyeamini hichi ambacho kilichotokezea. So nizidi kutoa wito kwa vijana wenzangu tuweze kutunza amani ya nchi yetu na tuweze kujitokeza ifikapo uchaguzi mkuu Oktoba tarehe 29. Twendeni tukamchague rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hakika yale yote ambayo tulikuwa tunategemea tumeyaona.
Mimi nikushukuru sana.
Na mimi nakushukuru sana, asanteni sana. Tuzidini kutuunga mkono na kuweza kuyatangazia yale wanayofanya viongozi wetu. Asante sana.